Zaburi 109 na ule mstari wa 17 mpaka wa 18 tutasoma hapo.
Psalm chapter 109, verse 17 and 18.
Biblia inaandika nasema hivi.
The Bible says,
Naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye.
He was cursed, cursing others, and he was cursed. He didn't love blessing, so he was not blessed.
Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake.
He took curse to be its outfits like water and like oil in his bones.
Hii ni laana ambayo nataka kiongelea kidogo Mungu alichokuwa ananiambia, laana ya watumishi wakiwa madhabahuni.
This is a curse the man of God is going to explain. It's a curse that comes from the people that serve God on the altar.
Hakuna kitu kizuri sana na ni kibaya sana ukipewa madhabahu ama kusimama mbele ya roho ya mtu ukanena neno lako na sio la Mungu.
This is very bad once you're given the altar or to take care of some souls and you bring your own words instead of listening to God.
Au ukajibu mapigo kutokana na jinsi ambavyo labda kuna mapishano kati yako na washirika ama na mtumishi mwingine, ukajibu kwenye madhabahu, ni kitu kibaya unajitengenezea.
Or you take the time of standing on the altar to answer whatever situation that is going on. Either you have quarrels with your fellows, you take that opportunity to answer back.
Kumbuka watumishi pia, hicho ni kipimo ambacho Mungu pia anatupima kwamba utamsikiliza yeye na kunena lile ulilopewa, hata kama unaona vita iko langoni, ama utageuza kuanza kuleta mashambulizi kwa sababu na madhabahu.
Remember, men and women of God, this is an test God testing us, that will you hear from God, bring the word of God that He gives you, or you're going to take your own words to answer to the wherever situation that is coming. Even if you see battle, you're supposed to speak the words of God that He gives you.
Kuna watumishi walio walaani washirika wao wakiwa madhabahuni,
There are some servants that cast as a church member once they're standing on the altar.
wakatumia madhabahu yao kuwaumiza watu wengine, hasa washirika wao ama kanisa lao.
They use the altar to hurt others or to curse church members, especially the one that in the church.
Na hizo laana zikawa na nguvu sana.
And those curses became powerful.
Mungu akaniambia watumishi wa namna hiyo ambao waliwahi kulaani watoto wao, washirika wao, kanisa lake, au kwa namna yote akawatamkia maneno mabaya, Bwana akaniambia hakikisha anawafungua watu. Unapomlaani mtu, unapomtamkia mtu maneno mabaya, kumbuka laana isiyo na sababu haimpigi mtu, lakini kwa sababu ni watoto wako, watu wengi wamepigwa na hiyo laana ya maneno magumu ambayo amewanenea juu ya watoto wako.
God was telling the man of God earlier when we started the seminar that the servants of God that knows of uttering evil words, cursing church members, because they were given them to be children. So remember, when the curse does not have any reason, does not hit to the person, but because they were once your children, when you utter those words, many of them have been tormented. So you should deliver each of the people that you've been cursing.
Bwana akaniambia mtumishi yote ambaye aliwahi kufanya hivyo
God was saying, any servants have one does that, once does that,
ataingia toba sana na kuwafungua wale aliowafunga ama aliowanenea mabaya.
should repent before God and also deliver the people that he uttered evil words against.
Ndipo Mungu atakumbuka rehema na kuwafungua wao na kuwatakasa, na anaweza akaanza kuwatumia kama alivyokuwa anawatumia mwanzo.
Isn't God going to have mercy, clean them, and start working with them as he used to?